Sasa nilisoma Azania. Sasa pale tulikuwa na hizo wanaita nini? TYCS.
TYCS sekondari.
TYCS. Kwa hiyo sisi tulikuwa kuna katawi ketu pale cha pale Azania. Mimi nilikuwa nakaa hostel za pale shule ndani pale.
Mm.
Kwa hiyo tulikuwa na ile, sikumbuki wanahitaji siku hizi, ila kama ni umoja fulani hivi sisi na Jangwani.
Ah, okay.
Tulikuwa kama na katawi kama sijui niseme ni katawi kanini, ambapo sasa tukawa kama
Mm. Mm. Advance hiyo.
ambapo ikawa kama tumeunda pia kuna kikwaya chetu tunaimba, ambapo sio yani sio kwaya ile si, lakini tunaimba na tukawa tumepangiwa. Nafikiri tulikuwa na tukio moja la kwenda kuimba pale Muhimbili, kanisa la pale Muhimbili, kwa sababu pia ndipo tulipokuwa tunasali.
Misa hiyo. Okay.
Ile ni parokia ya Muhimbili.
Parokia, yes, ya Muhimbili.
Kwa hiyo Jangwani, sijui Azania, Zanaki, Tambaza, parokia yetu sisi ilikuwa ni Muhimbili.
Mm. Mm.
Kwa hiyo sikumbuki vizuri, tulipataga event moja ya kwenda kuimba. Ilikuwa sijui ni graduation nafikiri kama sikosei. Kwa hiyo tukawa tumejikusanya kusanya, tukawa tunajifunza funza. Hiyo kuimba yani ni kuimba tu, yani ile kawaida, sio ile kwamba kikwaya kabisa mko serious na sauti. Kwa hiyo tunafanya mazoezi yetu.
Mm.
Hapo mimi nimekaa kimya. Sijasema chochote.
Mm. Kama unajua kupiga kinanda.
Yani hata yani chochote kile. Kwa hiyo tunaimba tu ile kama jumuiya ile. Tunajifunza funza. Sasa kwa bahati nzuri kwa kipindi kile ilikuwa ni nzuri kwao, mbaya kwangu mimi.
Mm. Mbaya kwako. Mm.
Hapo mimi nakumbuka, mimi nilikuwa kidato cha 5. Nimeshakumbuka ilikuwa ni mahafali ya kidato cha 6. Sasa wale kidato cha 6 ambao walikuwa mbele yetu sisi pale nilipokuwa nasoma, kulikuwa na mmoja ambaye alisoma wapi?
Mm. Mm.
Visiga.
Ah, na anakufahamu.
Sasa Visiga tunakuwa watu wangapi tunafahamiana pale, ni kila darasa na watu 30, mnafahamiana wote kabisa, yani tunafahamiana wote tena kwa majina kabisa.
Mm.
Hivyo. Kwa hiyo ndo akanichongea pale.
Nasema kuna mwamba yuko hapa.
Akasema, mko na huyu? Huyu mnamuona hivi? Huyu anapiga kinanda hatari.
Sasa mama yangu, wewe hutaki kujulikana.
Hapo sasa nikawa nimekamatika.
Mm. Mm.
Akaniambia, kumbe tuko nani? Hey, huyu nani bwana? Sasa nikaanza tena kuangaliwa mimi. Kwa hiyo hata pale kuongoza mazoezi nini sasa nikaonekana mimi ndo.
Wewe.
Basi tukaandaa kale ratiba, nakumbuka ndo nikaenda kucheza kinanda pale parokia ya Muhimbili.
Mm. Mm.
Ilikuwa ni misa kama nafikiri ya mahafali. Nikacheza pale. Bahati nzuri ilikuwa nafikiri ndo kuelekea mwaka wa pili wa kidato cha 6.
Mm.
Na kwa sababu pia hatukuwa na matukio mengi, kwa sikuwa na bana bana vile.
Mm.
Na nakumbuka kuna kipindi nilirudi kutokea nyumbani, yani day. Kwa hiyo nikawa kama nimejia nguo fulani hivi.
Mm.
Kwa hiyo nikaendelea mimi kutokuwa na muda. Kumbuka parokiani pia ni muumini, naenda nasali vizuri, nasali kanisani, sijui nini viwawa nipo, lakini kwaya
Mm. Mm.
sina mpango. Kwa hiyo nikikwambia kwamba kuna miaka kama 4 hivi katikati hapo nimekaa
Bila kujihusisha na masuala ya kwaya wala kupiga kinanda.
kabisa, yani kabisa kabisa kabisa, yani kabisa, yani
Mm.